Uhali gani mwana michezo, hii ni Bwigane TV, tunazungumza michezo, tunabonga michezo. Langu jina Cosma Constantino Sports Lady, niko na shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Tunatazamia kesho kutwa ni mchezo mkubwa. Simba anakwenda kukutana na KMC katika kiwanja cha KMC hapo. Anazungumza nini shabiki wa Simba? Lakini pia pembeni yangu nitakuwa baadaye na Kizinga hapa, naye atatuambia yeye anawatakia kila laheri watani au namna gani vipi, lakini tukitazamia amepoteza mchezo juzi pale Chamanzi. Mambo vipi?
Salama.
Wema.
Sana. Naitwa Mandala, semaji la mashabiki la Kafu kutoka tawi la Makumbusho. Ya, hili ndio tawi letu Makumbusho, semaji mkuu wa tawi la Makumbusho, wekundu wa Makumbusho ndio sisi hapa.
Bwana semaji, supu vipi ilikuwaje?
Ya. Jana tulikunywa supu kwenye kijiwe hiki. Ni maana mimi nafanya kazi kwa ofisi za Mo. Kwa hiyo mimi hapa, Mo yuko hapa. Kwa hiyo baada ya ndugu zetu wale kupoteza, kwa sababu walikuwa na kelele, walifika mbali. Walifika mbali, walisema hapa tumewashindwa, aitwe malaika, si kutoka mbinguni, si kutoka wapi. Yale maneno sisi ametuuma. Maana sisi ametuuma. Sisi Simba tukikushindwa sisi tuna wadogo zetu. Sisi tuna wadogo zetu, tunawatuma wadogo zetu. Kwa tukawatumia wadogo zetu, shughuli wamefanya vizuri. Baada ya tajiri kuona shughuli tu, akaniita kijana wangu njoo. Baada ya goli kuingia tu, mechi kuisha, tajiri kapiga simu Dubai, akaagizwa ngamia kwenye ndege. Ngamia saa 12 nimeenda kumpokea mimi. Hapo ngamia kachinjwa hapa, supu jana tumekunywa supu ya ngamia.
Wewe ngamia, nyinyi ngamia sio ng'ombe.
Tumefurahi Tumekula ngamia tu. Ng'ombe wala kula ng'ombe wala kula mbwa ile supu. Yanga shai kula ng'ombe.
Wewe ng'ombe.
Wale mbwa. Ile supu ya Yanga ni ya mbwa sio ng'ombe.
Nyinyi mmekachinja ngamia.
Simuulize Kizinga. Muulize Kizinga. Ile wale ni Yanga hajawahi kula hata siku moja. Sisi ni ngamia, tumechinja ngamia, tumekula hapa supu, tumeenjoy, watu wa Makumbusho tumefurahi.
Mashabiki wa Yanga wamekunywa lakini
Wamekunywa. Kizinga nimempigia simu, kakataa kupokea simu yangu, sijui kwa nini. Kizinga kakataa kupokea simu yangu. Mwalimu Yanga nampigia simu apokei. Godi Yanga namtafuta kupokea simu. Watu wamekataa. Yule shabiki yule aliyojifanya Simba yule mchome yule Simba kitu tumemgundua sio Simba, nimempigia na alipromise nitakuja. Hakuja, wameogopa. Jana tumepiga ngamia. Na hatukuishia hapo. Hatukuishia hapo. Tajiri alinipa milioni 10.
zikaenda wapi?
Unajua kazi gani? Milioni 10 kasema kijana wangu nakupa hela hii. Yaani mimi, yani wewe uzuri, nyinyi mmepata bahati mtu anakaa karibu na tajiri.
Tajiri Mo Dewji.
Mimi nakaa naye hapa je interview akiona.
Wewe ndo wale tajiri umepoa.
Yaani tajiri mimi hapa, Mo huyu hapa. Tajiri huyu mimi hapa. Kanipa milioni 10. Kasema tafuta media za Tanzania hapa media. Sitaji jina, sasa kutoa jina media. Ipe milioni 10 ipigwe ile nyimbo ya Yanga, Yanga nitaifungaje? Kutwa nzima tangazo lisipigwe. Ikawa inapigwa Yanga amefungaje, Yanga amefungaje, Yanga umefungwaje, Yanga amefungwaje, Yanga amefungwaje. Kutwa nzima media inapiga.
Wanasema
Milioni 10 na kesho naenda kuchukua mzigo mwingine ndio nakulipa media nyingine. Yanga imefungwaje?
milioni 10 ulishaipeleka mahali.
Tayari jana nyimbo inapigwa kutwa nzima. Milioni 10.
Kazi kwa watazamaji sasa.
Nisikilize vizuri. Naangalia kamera ile pale. Shabiki wa Yanga, Simba ndio haifungwi wala haisare tena. Wacheze mechi zao vizuri. Kama wanataka ubingwa Yanga, washinde mechi zao. Na kitaalamu sasa, mimi si kocha. Mimi kocha.
Kocha semaji,
Kizinga wewe kapteni. Mimi ni kocha, nina leseni ya CAF Pro. Mimi yani cheo changu nina uwezo wa kukaa benchi la Yanga yule Gamondi nikamweka benchi. Na nikafundisha na Yanga katika ubingwa.
profesa
Mimi professional, kocha mkuu.
Mwekeni
Nisikilize vizuri. Ukitoa ushindi wa timu, mashabiki hawezi kuelewa haya mambo. Nampa madini asikilize. Kina hali Yanga ameshinda, mwalimu Yanga mambo hawezi kuelewa. Timu ukitoa ushindi, kitaalamu sasa tunakuja ndani deep, tunaangalia ushindi umepata kwa asilimia ngapi? Inawezekana kweli umeshinda. Je, ushindi umepata kwa asilimia ngapi? Umeona ile mechi sisi na wale waganga tulicheza na ujuzi wale wa chai wale wa Kigoma.
Yanga.
Shujaa.
Sijui ndo hao wachawi.
Mapigo na mwendo.
Nisikilize. Ukiangalia ile mechi 99.900% ni sare. Kitaalamu sasa, ushindi tumepata katika 1.5%. Nisikilize, tutakalculate baadaye, tutatumia four figure, haina shida. Umeelewa vizuri? Ya, tutatumia four figure, haina shida. Yanga sasa, nimetoa mfano. Yanga katika michezo yote aliocheza, ushindi alioshinda 100% ni mmoja tu, ile mechi aliyoshinda goli 4. Mechi zote Yanga anashinda 25%. Kitaalamu timu hiyo inayoshinda ushindi wa 25% haiwezi kuchukua ubingwa na kurudisha nyuma kidogo. Unakumbuka Simba msimu ulioisha tulishinda karibia mechi 7 nzima mfululizo, lakini ushindi wetu kwa asilimia ndogo, uwezo mdogo, ndio maana tulishindwa kufanya nini, kupambania nini ubingwa. Kwa nini Yanga ilichukua ubingwa msimu uliopita? Unajua sababu? Ilikuwepo inashinda ushindi wa 100%. Na ndio maana kwamba wana uwezo kutetea nini ubingwa. Lakini msimu huu Yanga inashinda, lakini ushindi wake wa 25%, 15%. Kwa hiyo kupata ubingwa never. Kitaalamu tunasemaje? This is
This is nini?
competition of champion. Kitaalamu sasa.
Wewe.
Hiyo ni kitaalamu. Mimi ni kocha bwana, mimi nina CV kubwa. Mimi nilitakiwa na Man City, sema visa zilikataa.
Sasa unakuja kocha visa zinakataa.
Zilikataa kwa mambo fulani. Si wachawi kina Kizinga. Wanaona kijana anaondoka Kizinga, wewe umeona hivyo Kigoma huyo Kizinga. Wewe unamuona mtu wa kawaida Kizinga.
Kumbe naye mapigo na mwendo.
Wewe huyo sio mtu mzuri. Ndio yani nakwambia kwa nikupe siri, umeona Kizinga? Wao ndio wanasababisha sisi tufungwa. Unaona watoto vijana sisi tunadili na wazee, kumbe hao ndio wachawi. Ndio maana sisi sasa hivi tumeamua sasa operation ya wachawi. Ndio maana tumemletea supu hapa. Sasa nataka ende mahakamani. Kizinga katangaza ataka ende mahakamani anishtaki nimeleta supu. Na jopo la wanasheria kutoka Cuba. Akakimbia jaja jana kunywa supu. Supu ana uwezo wa kunywa supu.
Alafu ngamia.
Ngamia, supu ya ngamia unaijua shehe wangu. Na ile mechi kama kwa nikupe siri, nilifanya interview kwenye media moja, nilisemaje? Nilivyoshinda mechi ya Mashujaa, nikaapa hivi. Leo nanuia, nafunga, nasoma kunuti, nakula daku siku nafunga kwa ajili Yanga kesho afungwe.
Na ukafunga.
Hivi mimi shehe mkubwa leo kama madrasa nisome kunuti nifungue Yanga ushinde. Wewe unanijua mimi vizuri. Mimi na babu yangu kwanza yupo Tanga hapo. Huyo babu mimi nikiongea kwa ananisikia.
Kwa gosi wa kaya.
Mimi huyo nakana tajiri. Nina elimu ya madrasa. Nina leseni ya CAF Pro. Hatujaamua sisi. Dadangu, kuna kitu kimoja Yanga nasikitikia sana. Wasipokubali ukweli utawaumiza. Sisi Simba tulichoumizwa, tulishindwa kukubali ukweli kwamba kweli wachezaji wetu kiwango kilishuka. Yaani wenyewe tunajiamini wachezaji wetu wana nini? Wana kiwango. Tukaja kushtuka Yanga ashachukua ubingwa mara ngapi? Mara tatu. Ndio maana ikaja operation pale Simba kuleta vijana. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu tukakubali ukweli. Hawa Yanga hataki kukubali ukweli. Huu msimu ubingwa achukui, narudia na hesabu. Huu msimu ubingwa achukui. Yanga ndio timu itamaliza nafasi ya 4 msimu huu. Utoamini, itunze clip. Ubingwa achukui, itamaliza nafasi ya 4 msimu huu. Klabu bingwa msimu ujao achezi, ndio mara ya mwisho. Mimi kipindi nafanya vibaya. Nisikilize. Mimi kipindi nafanya vibaya, Simba mimi nafanya vibaya. Yaani miaka yote mitatu Yanga mimi nafanya vibaya nachukua ubingwa. Yote nimecheza robo finali kombe la CAF. Kama unakumbuka. Yanga kipindi anafanya vibaya misimu ile minne, hajawahi kugusa hata makundi. Unabisha? Unabisha?
Kweli hiyo.
Wewe unajua kwa nini Simba ya 7 Afrika? Simba ipo kama Madrid. Simba unaweza ikafanya vibaya ligi kuu, lakini inapokuja saa la CAF Simba inakuwa sio Simba. Kuna game nataka nikukumbushe ya Simba na Waarabu ya juzi ile, unaikumbuka ile?
Al Ahli Tripoli.
Unaikumbuka ile juzi mechi? Waarabu Maburusi alikuja hapa. Akashinda goli moja anafanya hivi eti hapa hapa. Kuna kocha msaidizi alimnongoneza Mabururu, wewe hawa Simba kwenye kombe la CAF lolote wanakuwa baya, ni sio Simba. Kama wanabisha utaona zikaanza. Yule kocha alisimama, ngoja nisimame kidogo. Yule kocha alisimama hivyo. Akanapanga hivi. Kocha Simba yule kwanza kocha Simba ana miaka 23 alikuwa anafanya hivi.
Kocha wa Simba. Fadlu.
Miaka 23 bwana. Kizinga mzee. Kocha Simba na Kizinga mzee. Alifanya hivi. Alikuwa anafanya hivi. Kapanga tu hivi, kapanga hivi, alafu kashika hivi. Likarudi, ilibidi kocha wa Al Tripoli ashike kichwa anauliza, wewe, yule ndio Kibu Denis yule asija kama Mbappe ametuingizia Mbappe kavaa jezi. Unaleta masiara nini? Mpira mkubwa. Huu msimu Yanga achukue ubingwa ngo. Ngo. Tushacharuka. Tushastukia. Wachawi vijana kina Kizinga ndio wachawi wanatuloga. Haturudi tena na wazee. Mwalimu Yanga mganga, huyu Kizinga mchawi, hao ndio wachawi wenyewe. Yule Sigodi Yanga naye mganga, yule mwenzake anaongea sijui nini mganga, shetani mganga, wote wachawi. Kumbe ndio wachawi wenyewe sisi tuchukue ubingwa. Tumashtukia. Sasa hivi kunuti. Tunasoma kunuti sasa hivi. Tunakusomea kunuti, ukioga tunadondoka taifa.
Umeanza kusoma na Azam.
Nimeanza kusoma na Azam. Nimeanza kusoma na Azam.
Inafuata?
Hii hapa mechi leo kuja anacheza na nani Yanga? Mimi sifuatiliagi mambo ya Yanga anacheza na nani? Na Tabora. Nasoma kunuti. Shughuli nimemaliza. KMC yule, ngoja nikwambie kitu kimoja usiokijua. Ngoja nikueleweshe kitu kimoja ndugu bwana kameramani. Simba kama mtaalamu kama mimi utaelewa hiki kitu. Simba kasoro yake ni moja tu mpaka sasa, mpaka dakika hii tunaongea. Simba kasoro yake kuto kubebwa tu na marefa basi.
Kwenye
Simba haina shida yoyote kitaalamu. Kasoro ya Simba kuto kubeba tu na marefa na malaizmen basi. Na ndio Yanga alipotushinda sisi msimu huu. Yaani elewa vizuri, kasoro ya Simba ni kuto kubeba tu na marefa. Ili unielewe nikuulize swali. Au nikueleweshe kitu. Twende kwenye safu ya ushambuliaji. Na utanielewa kwa sababu mimi ni kocha, ila nitaongea kidogo kirahisi rahisi uelewe. Safu ya ushambuliaji kuna kitu kinaitwa namba 10. Namba 10 kazi yake ni kuchezesha mpira au kiungo. Au tuongelee labda ndio uti wa mgongo wa timu. Yeye ndio mchezeshaji. Anatoa pasi za mwisho. Kiungo wetu sisi anaitwa Charles Ahoua. Kiungo wa Yanga mara nyingi anamchezesha Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Charles Ahoua ana assist ngapi?
5 6.
4. Chama
Chama 2.
1, 2 itoe wapi? 1. Charles Ahoua ana goli ngapi? Chama 1. Umeona sasa rotation hiyo.
Na goli 1.
Inaitwa rotation. Au tunaita compare. Hiyo sasa hiyo. Tunarudi sasa. Twende kwa mastreka. Yanga na mastreka ngapi? 4.
Teka 4. Mzize, Dube, Musonda,
Na nani yule na Baleke. Simba na mastreka ngapi? Watatu. Kila streka Simba na goli hizo. Jumla goli ngapi? Yanga mastreka wanne wana goli hilo. Hivi jamani mnanielewa vizuri? Narudia. Simba Yanga na mastreka wanne. Ili tupime sasa mpira. Simba na mastreka watatu. Katika mastreka wanne wa Yanga wana goli moja. Goli lenyewe offside kashinda Baleke. Mimi ndio kocha sasa, nimetoka Ulaya na ambao kuna timu Tanzania. Baleke ana goli moja, anapiga funga wapi?
Mzize naye na goli.
Kafunga wapi Mzize? Na ana goli.
Kagera.
Wana goli mbili. Haya sawa, mastreka wanne wana goli mbili. Wanne wana goli mbili. Sisi tuna mastreka watatu wana goli sita. It's a big difference. Kitaalamu sasa. Hi, it's a big difference. Kitaalamu.
Hapo sasa unaongea kama nani? Kama Fadlu.
Kama kocha sasa hapo.
Fadlu Davids.
Mimi CV yangu kubwa, yani mimi leseni yangu kubwa ya ukocha. Kwa hiyo kwa ukicompare tu hapo tayari kwamba ushapata kikosi bora kikosi gani, ila Simba Yanga alichotuzidi sisi ridhaa za marefa na marefa sasa hivi ashastuka. Na GSM nakupa onyo au nakuelewesha kitu. Nageukia kamera. Kama ulizania unavozizamini zile timu upate urahisi wa pointi, umeakanyaga baba. Watoto ndio mwapa nguvu sasa hivi hatari. Umeona bungi linalopigwa? Umejichanganya. Kama ulizania unazamini timu ili upate pointi kirahisi, ndio umewapa nguvu watoto.
Lakini mmeshabadilika nyinyi, si ndio mlisema hivyo?
Tulihisi tu labda GSM baada ya kuangalia mechi tatu kaza kugundua sasa watoto wana nguvu.
Watoto wana nini? Wana nguvu. Na mpango kuongea na tajiri Mo. Wewe nisikilize vizuri. Mo ana uwezo wa kudhamini klabu zote za ligi kuu mpaka Yanga mpaka JSM. Kwa sababu ukigugu sasa hivi tajiri namba 1 anakuja Mo Dewji. Google hapa ukimkuta 10 bora JSM, hii simu hapa iPhone macho matatu unaondoka nayo. Chukua uende nayo. Na mkabidhi aende nayo. Anampa aende nayo. Nampa. Google, ningia Google hapo. Hata unaangalia clip, andika matajiri 10 wa Tanzania. Akitokea JSM, hii hapa zawadi. Tena tunaiweka.
Samsung au?
Hii nini? Ah, kumbe macho matatu ipo. Hii Samsung. Unakula umeme hapo. Ukikuta hivyo. Tajiri namba 1 ushindane tajiri namba 17 chini huku. Kwa hiyo Mo anajua football.
Sasa si ndio aweke pesa?
Mo anajua mpira, hawezi kuweka pesa ushindano kwa hakuna. Ndio maana anadhamini timu yake Emirates Uingereza. Ana hela kibao, kazamini timu ngapi pale Uingereza? Moja tu, Arsenal. Hivi unanielewa? Lakini Emirates wao ni Waarabu, wana visima kila kona vya mafuta. Wana mandege nchi nzima. Wanaweza kudhamini England yote. Mpaka timu ya taifa England, lakini mpaka dhamini timu moja. Mpira. Unaelewa vizuri? Timu nyingine na kudhamini unajua timu gani? Hii Spain, Madrid karuka nchi. Kwa hiyo kama GSM ana hela akadhamini huko ligi Kenya. Huko Gor Mahia si nini? Sio ligi yetu kutuharibia ligi.
Aondoke Tanzania.
Kama ajui alivyozipa hela zile timu, tuliziita timu zote alizidhamini sisi. Kikao siku tukakaa nao, kama sikizeni watoto, hela mmepewa, chezeni mpira, usimwangalie mtu usoni, kakufuateni mwenyewe. Na ndio maana sasa hivi mpira linapigwa. Hamna pointi za nini sasa hivi.
Mpira linapigwa lakini wanafungwa.
Kama kawaida.
Bwana ni semaji wa Simba Sports Club hapa. Cheche zimetemwa kweli kweli kama ulivyomsikia, yeye anajiita semaji la CAF lakini pia anajiita kocha.
Kocha. Yaani mimi ni kocha, yani nina leseni ya CAF Pro.
Lakini umekosa visa.
Kocha. Visa tu kwenda kufundisha Man City imenitaka. Visa nimekosa.
Okay, usisahau kusubscribe, comment na kulike. Hii ni Bwigane TV. Karibu.